Asante kwa viongozi wote ambao wamekuja kunitembelea siku ya leo kwa mwaliko ambao niliwapatia viongozi, the young leaders with the young idea, with the youthful ideas jinsi ya kupeleka mkoa wetu wa Western mbele. Nimewaita siku ya leo kwa sababu tuko na ajenda ya kuleta vuguvugu mpya katika Western Kenya. The reason why tumekuja hapa ni kwa sababu tumeona kama Western Kenya tumepotea, whereby viongozi wanachaguliwa wanapotea. Kwa sasa saa hizi tunajua NC imeenda, tumeona jana wameenda katika UDA, wamekuwa forced kusign kuingia katika UDA, na tumeangalia tukaona pia the Ford Kenya is not vibrant. Tumeona ODM haina ile the aspiration for to push forward watu wetu kwenda mbele. Ndio sisi tumekuja kama hapa young leaders kukuwa na vuguvugu mpya la Western Kenya, turally vijana wetu wafanye ID registration, na pia wakati IEBC itakuwa in place ku make sure kwamba wana register na tukuwe na sauti moja, kwa sababu umefanyika kwa sababu ya yale madoadoa ambayo tumekuwa nayo ama lack of unity ambayo tumekuwa nayo katika Western Kenya imefanya sisi hatuna maendeleo katika Western Kenya. Ndio umeona saa hii ukiangalia miradi za Kenya, za Western Kenya kama ile airstrip ya Kakamega ilikwama, mabarabara zote za Western Kenya za hasa sana kama Kakamega zilikwama. There is totally nothing that is happening ukikuja upande wa Western Kenya, ile hali tuko na viongozi ambayo wamekuwa wakienda State House kila wakati, hati wanaenda kutafuta maendeleo. Sasa sisi kama vijana tumejiuliza, shida ni sisi viongozi ama wale ambao wanaenda State House, ama ni sisi ambao hatuongei yale maneno ambayo inataka kusikika ya maendeleo, ama ni maneno ambayo ni kudharauliwa kwa sababu we are not united. Ndio the reason why tumekuja kama the young leaders ambao wako hapa Western Kenya, ambao tutakuwa tunaanza kurally kila eneo na tujue tuanze kuambia serikali yale vitu ambayo tunavyotaka. Pia jambo lingine ambayo tumetuleta hapa ni ya kwamba unapata kila wakati vyama zinapokuja zinapomaliza election, zinamaliza election zinapotea. Hatuna vyama ambazo ziko na mwelekeo ama principles ya kwamba this is our principles that we believe. After the election they don't even call their leaders into accountability. Na mambo ya accountability is a social responsibility ambayo pia political parties should also follow up kujua ya kwamba viongozi ambao wamekuwa elected katika party zao wanafanya kazi ama wafanyi kazi. That's why ndio tumekuja hapa ili ya kwamba hatutaki kutumika kamwe na vile vyama kama za kina ODM, baada ya election wanaenda alafu tena wanaanza kurudi after the election kuanza kuangalia tukisema wako na usemi huku, wakishapata nafasi ya kuleta watu wao wanapeleka marafiki zao, alafu wanasahau upande wa maendeleo. Sasa kwa hivyo tumekuja hapa na hao viongozi, na hili vuguvugu halitakuwa linaongelea mambo ya chama, itakuwa linaongelea about unity na ili ya kwamba tunaenda to the election ya 2027 we must be united, because nimeangalia hakuna kiongozi ambaye alikuwa anaongelea na kufika mashinani kuongea how to unite the five counties of Western Kenya, Vihiga, Trans Nzoia, Bungoma, ile ya Busia na Kakamega. So tumekuja hapa na tutakuwa na tunayazuru kila eneo katika Western Kenya. Otherwise niko hapa, mheshimiwa, unaweza ongea.
Mheshimiwa, before aongee, kuna jambo ambalo limetokea kwa vijana, kwa wanafunzi wa shule ya wasichana ya Butere ambayo ilitendeka juzi. Pengine kama mheshimiwa, maoni yako ni yapi?
Kwanza tunataka tukashifu maneno ambayo ilihappenia ile shule ya Butere Girls, kwa sababu tunajua hawa ni wanafunzi and wanafunzi they were supposed to be treated with a lot of care, and we cannot start radicalizing, because whatever happened in Nakuru, it was like radicalizing the young people against the government or the people who are in charge or people who are behind, because it's not only about Butere, but it's about the young people. So I think that it was wrong for the idea of denying them a chance.
Or opportunity to present during the drama festival, or even being given in an environment to perform in an environment that was not convincing or appealing. And nataka nilaani ile mambo ambayo imefanyika. That was very bad, and we want to condemn it with a lot of seriousness, and it should never happen it again. Because kama wanasema kwamba this was a political, they could have known how to handle this issue, maybe not to let it escalate when and become a national issue.
So, asanteni sana. Kwa majina ni Dr. Sylvester Anami kutoka
So ilikuwa tu introduction, maybe nitapata wakati mwingine ya kuweza kushare na nyinyi mambo mengi. Thank you very much.
So mheshimiwa wa kwanza, huyu mheshimiwa njoo. Uko wapi?
Asante sana Mheshimiwa Peter. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Emmanuel Waswa Simiyu kutoka Trans Nzoia County, standing MP wa Kwanza constituency. Nimekuja hapa na wenzangu, kuna vijana na wenzangu ambao nilikuwa nimewatuma waje kwa mapema. Ambrose, naweza wewe Ambrose na mwenzako. Niko na Douglas, inua mkono. Kuna pastor, niko na Caleb. But currently mimi ni advisor wa Gavana George Natembeya. Vile naona vijana ninafurahi. Mheshimiwa Peter, ile safari alianza ndio mimi nilianza. Nikimaliza form 4 2007 nilikuwa the youngest councillor in Kenya nikiwa na miaka 19. Nimekuwa MCA nikiwa na 24 years. Nimekuwa MCA na nikawa minority leader Trans Nzoia County nikiwa na 29 years. So nilikuwa niwe mbunge wa kwanza, na mnajua ile vitu nilifanyiwa na watu ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo saa hii mimi am the standing MP wa kwanza, nilialikwa na Mheshimiwa Peter, na wakati nilisimama kura, Peter ako na mzazi, niliona mama. Mimi sikuwa na wazazi, niliwachwa nikiwa na 10 years. Na nikitafuta kiti ya councillor nilikuwa na 5000, you can imagine. Na kwa sababu sijaambiwa nipeane speech, ni maneno ya introduction, nikipewa nafasi ya kuongea nitaongea. But langu kwa wale mmefika, mmefanya heshima kubwa ili kuokoa Western Region na Kenya as a whole. Asanteni sana.
Yako very powerful sana huko. Asanteni sana. Haya, tuko na Mheshimiwa Duku. Huyu ni mheshimiwa huko Butula.
Hamjambo. Mimi naitwa William Oduku, natoka Butula. Na Butula tumesimama imara, na mimi niko na uhakika nitapata hiyo kiti through Mheshimiwa Salasya. Na vile amesema, usitegemee mtu ukienda kwa siasa, lazima utegemee mfuko wako na familia yako. Asanteni sana. Mimi nimetembea na waheshimiwa kutoka Butula, MCA Lugulu, tuko na MCA Kingandole, so tuko na timu kubwa sana. So sisi sio mchezo, mtaenda huko, tutakutana na sisi huko. Asanteni.
Thank you so much. Then tuko na ni wengi. Tuko na ile MC hapa, Mheshimiwa njoo.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante mbunge P.K. Salasya, wabunge ambao wako hapa na viongozi vijana ambao wako hapa kutoka Mulembe Nation. Hamjambo? Asante. Mimi naitwa Mheshimiwa Alan kutoka Bungoma County. Mimi nikiwa mwakilishi wa vijana katika Assembly ya Bungoma, na nimekuja hapa kwa sababu hii ni maneno, masuala ambayo inahusu vijana, na mimi popote ambapo kuna mambo ya vijana lazima nipatikane. Nataka kukushukuru.